Cha Ayubu, Ayubu sura ya pili, Ayubu sura ya pili na mstari wa 9. Madhabahu saidizi, tusome kwa pamoja. Ayubu sura ya pili na mstari wa 9 imeandikwa hivi. Hebu sema, ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafa?"
Ndipo mkewe akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe?
Unaona maneno ya madhabahu saidizi. Unapopitia vita fulani, wao vita yao kubwa ni kuhakikisha kwamba unamwacha Mungu wako. Unapitia jambo fulani, wao ni kuhakikisha kwamba unajitenga na Mungu wako. Angalia mama huyu anapoona Ayubu amepitia jambo ambalo ni gumu, anamwambia, "Je, utaendelea kushikamana na utimilifu wako? Si umkufuru Mungu ukafe?" Unajua wengine hawaongei lugha iliyonyooka hivi, ila matendo yao tu unajua kabisa kwamba wanakuambia umkufuru Mungu ukafe. Na sisi leo tunasambaratisha wote wanaotukatisha tamaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wanaotukatisha tamaa kwa ajili ya maisha yetu kwa ujumla wake, wanaoachilia magonjwa ili ukufuru.
Jina la Yesu. Yes.
Hebu mtu mmoja aseme, "Sitamkufuru Mungu wangu."
Sitamkufuru Mungu wangu.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna roho za namna hii ambazo zipo ndani hata mpaka ndani ya kanisa, lakini tunasema sitamkufuru Mungu wangu hata kidogo.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Hawa ni watu wa jirani. Angalia mama huyu ni mtu wa jirani ambaye anamfahamu vizuri Ayubu. Angalia ushauri anaotoa. Ukimwangalia kwa hekima ya kawaida unaweza ukafikiri labda ni hekima fulani hivi, lakini ni madhabahu saidizi. Hebu sema kila madhabahu saidizi asubuhi ya leo.
Saidizi.